Tumwombee President William Ruto kwa sababu naona akiteremsha bendera tena nusu mlingoti. Tumwombee sababu naona akiomboleza viongozi wa maana sana katika nchi hii, wa muhimu sana pia kwake, viongozi wa muhimu sana pia kwake. So naangalia hivi namuhurumia, namuhurumia, nahurumia sana. Yaani naona akiteremsha tena pale pale alisimama, anasimama tena anatangaza kwa huzuni, uso yake ilikuwa imechoka. Anajiuliza kimoyomoyo, juzi ilikuwa ni baba, leo tena fulani. Alafu akitangaza tena, inakaa kidogo, anarudi pale pale tena kutangaza bendera ishushwe kwa siku kadhaa nusu mlingoti. Hebu sema shalom president. Ai, cha, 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 cha. Tuombe tu, sababu utaamka siku, kuna siku utaamka tu utasikia fulani is dead. Unaona tu breaking news kwa hii mascreen, utaona tu breaking news, fulani is dead. Breaking news, fulani is dead. Na huyo fulani sahii anafikiria ako salama. Mi namwangalia tu, anafikiria ako salama. Nimetafuta njia ya kuwasaidia watu, but ni kama inakuwa ngumu. Ni kama inakuwa ngumu. Sijui ni nini imewafunga watu. Anakaa hivyo mpaka akufe. Haleluya. Yeah. Ni mtu hata ukiangalia afya yake sasa hivi naisha tu. Naisha, naisha. Unaweza fikiri ni uzee, si uzee. Kuna kitu inakula wao ndani. Lakini I'm praying for the president. Mungu amuondolee hiyo huzuni. Sema amen. I'm praying for the president. Mungu amuondolee hiyo huzuni. Amuondolee ile hiyo huzuni. Amtie nguvu. Hebu sema amtie nguvu. Sema Bwana amtie nguvu. Unajua hii ni msiba ninaongelelea. Haleluya. Kuna manabii wa Biblia walikuja wakasema mfalme atakufa, mfalme atakufa. Na kuna watu nimeona kwa comment wakiuliza wakisema kila mtu atakufa. Kama kila mtu atakufa, kulikuwa na sababu gani Mungu kutuma wale manabii zamani? Kutuma nabii kwa Hezekia. Ilikuwa na sababu gani? Kuna watu wanajifanya wajanja kuliko Mungu, yani werevu, wanajua kuliko Mungu. Mimi nasema ili tuombe. Sema amen. Maana tukiomba, hebu sema shalom Kenya. Yeah. Na nchi ya Tanzania wasiamini sana, wasisifu sana ndege zao kuliko Mungu. Nasema tena, nchi ya Tanzania leo ni tarehe ngapi? Tarehe 30. Tarehe 30 leo. Leo ni tarehe 30. Thursday, mwezi wa 4. Nasema hivi, nisikilize. Tanzania wasisifu sana ndege zao kuliko Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho nimekiona kinafanyika. Ni kweli ndege zao zinakuwaga mzuri. Hazinaga sana mambo ya nini nini. Lakini wasizisifu sana kuliko Mungu. Hebu sema shalom Tanzania. Watch your screen. Watch your screen. Hallelujah. Kwa sababu kwanza hawatumii akili. Okay. Kwa sababu niliona rais wa Russia akiuawa Pastor Sami, Na kukawa na machafuko mpaka sisi ikatukuta huku, ikatukuta huku, mpaka sisi ikatukuta huku. Tunaelewa vizuri Russia wamekuwa wakipigana na Ukraine, na wale wamekaa kwa kamati wanataka kutumia kigezo hicho kwamba ni ile vita ya Ukraine na Russia, of which sio Russia itaua Putin, sio Russia itaua Putin, na sio hii meeting nimeona ikifanyika haijafanyika Ukraine. Sio Ukraine itaua Putin, haijafanyika Ukraine, imefanyika pale. Na ikija kujulikana, ijulikane sio Ukraine, ni nchi fulani, kutakuwa kubaya, kutakuwa kubaya. Kuna watu nafahamu, labda utaelewa sana kwa sababu mambo ya mataifa hamjui, but Russia is powerful in this planet Earth. Ninge advise wale wanapanga hiyo mpango waachie hiyo mpango Ukraine, maana Ukraine ikimuua, wana si walianza vita kitambo, lakini hawa halafu ije ijulikane ni hawa wamefanya hiyo kitendo, kila mtu mpaka mtoto atajua Russia. Hebu sema shalom Russia. Unaona saa hizi kama jana zile basi zilikuwa zinaenda Garissa zilikuwa zinaeskotiwa na polisi. Kwa nini? Kwa sababu ya hapa Mwingi. Mwingi wale mjajua kuna vita, kuna watu waliamka tu na mabunduki vile nilisema, wakaanza kuingia kwa kijiji kupiga watu risasi. Ilikuwa inaitwa nini hiyo kwa kijiji? Juzi Ukambani hapo wakaua watu kama 8. Sasa na watu inasemekana walikuwa waria. Sasa Wakamba wetu wa kule Mwingi wakaanza kuingia kwa maduka ya waria, kushukua unga, kushukua sukari, kushukua nini. Muliona? Muliona ama unakuaga ama utaona kesho? Yeah, muliona. Sasa unaona huyu ni waria ako Mwingi, yeye hajui kitu. Alafu unaona kisirani ambaye imekuta huyu waria ako Mwingi, yeye hajui anakufa nini. Ni watu ambaye nywele yao inafanana na yake. Wamefuruga kule. Nataka unisikize vizuri, wamefuruga kule. Alafu Mwingi sasa town, Wakamba wakaangalia hivyo wakaulizana, eure, na hawa wanafanya nini hapa? Sio hawa wametuua, sio wenyewe, sio wenyewe. Kulikuwa kubaya. Mbunge amejaribu kukuja hapo, haijawezekana, imebidi aende. So Magari ambayo inaenda Garissa ambayo inatoka Nairobi imebidi ikifika hapo Kithimani hapo wapokelewe na escort ya askari na bunduki. Barabara ambayo walikuwa wanapita bila askari, bila escort ya polisi, wanaenda wanafika wanarudi. Leo imegeuka. Sijui kama unaelewa kitu. Imegeuka. Na hatutaki hiyo spirit Kenya. Tunaikemea kwa jina la Yesu. Wale watu wanafanya uhalifu wabebe misalaba yao. Kwa sababu ngoja nikuulize, ni watu wangapi kutoka Ukambani wameajiriwa Eastleigh? Au Oria wakisema hao Wakamba waende ama wauawe, ni nini itakuwa hapo? Hasara. Kwa hiyo wale wa Mwingi wanatumia ujinga tu, wanakosa kufikiria ni watu wao wangapi wanafanya kazi Eastleigh na wanapata mkate ya kila siku ya watoto wao na school fees na haleluya. Yes. Sasa hivyo ndo itafanyika Russia. Hapa tuko na US ambassador, si ndio? Tanzania iko, Uganda iko, Mumarekani ako dunia yote. Alafu niambie sasa Russia waamuke sasa kugonga US embassy zote duniani. Niambie kama tutabaki salama. Sasa unaona hawa ambao wanapanga kifo ya Putin bila kutumia akili wanafanya makosa. Hawaangalii madhara ambayo itapata dunia. Putin amejinyamazia huko, wamwache. Wamwache tu anyamaze huko aendelee. Si yeye hajaingililia hii vita ya Iran. Yeye anaangalia tu ananyamaza. But because that man is powerful, now they are targeting him now. Not knowing it will affect the whole world. Ita affect dunia. Yani bila wao kujua ita affect dunia mzima. Kile ningewaambia tu waachane na Putin. Kama anakufa akufe kifo yake. Wasimuue. Na kama wanamuua watumie akili. Watumie akili wa make sure ni itajulikana ni Ukraine. Maana Ukraine yenyewe imeshamalizwa tu, haiko. Wale wako huko ni wajane na imemalizwa na madrone. Watumie akili kwa sababu sasa kile nimeona ndio hii Yesu anasema kutakuwa na njaa. Sababu hata saa ya kulima haitakuwa. Saa nyingi itakuwa ni ya kukimbia. Dunia mzima. So angalia Oria ambaye ako Mwingi amepatwa na kitu tu kizaazaa imekuja, watu wameanza kuingia maduka yao kupora. Unaona hii vita ni mbaya. Na hawa wote ni wa Kenya. Hata kuna mtu huyu mwanasiasa ambaye anaitwa Gachagua, huwa namusikiliza ujinga yake, maana ni mjinga. Akili yake na Uhuru imeachana mbali sana. Alafu najiuliza baada ya kumsikiliza, hivi Gachagua anajua ni Wakikuyu ngapi wako Kisii? Anajua ni Wakikuyu ngapi wako Kisumu? Anajua ni Wakikuyu ngapi wako Eldoret? Anajua ni Wakikuyu ngapi? Hakuna mahali Kenya Mkikuyu hayuko.
Na mahali Mkikuyu anaingia, tusidanganyane, hapo huwa inaamuka. Hapo tusidanganyane, politics aside. Mahali Mkikuyu anaingia, hapo kuna kuwa na maendeleo. Ukiona mahali Mkikuyu hayuko, ama hapo hakuna kitu. Mimi nakwambia kweli. Bia, besha, mogoda, business. Wao wameitwa, na ndio maana unaona wakati Gachagua aliita maandamano, hakukuwa na maandamano. Sababu wao hawaja, their calling is not maandamano. Ukisema maandamano na calling ya maandamano, kuna watu wameitiwa hiyo kipawa. Yes. Kuna watu wameitiwa hiyo kipawa. Hata hawatachukua dakika 2, utawaona mtaani. Lakini hawa wamebarikiwa kwa njia ya kipekee. Amen. Yeah. Sasa Gachagua haoni hiyo. Yeye afikiri ni Wakikuyu wangapi wako Garissa. Yeye afikiri ni Wakikuyu wangapi wako Masaini. Leo museme waondoke. Watatoshea Mount Kenya? Watatoshea Nyeri? Watatoshea Kirinyaga? No. Mlima ilishatokaga mlimani. Iko Kenya. Hiyo ndo anafaa kuambiwa. Iko Kenya. Anafaa kuambiwa he can do good politics without inciting other tribes against this blessed one. Ni kuangaisha tu, kuangaisha tu, kuangaisha tu, kuangaisha tu. Watu wetu, watu wetu.
Asante sana. Huo ni Nabii Tito Lemo akitabiri yale ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Nabii Tito Lemo ni nabii ambaye anajulikana sana, sio Kenya tu, Tanzania, Uganda na nchi zingine za Afrika. Amekuwa akitabiri mambo mengi na kwa kweli amekuwa yakitimia. Sasa hivi ameweza kuja na unabii ambayo umeweza kuyasikia akisema kwamba ameona kuna viongozi wakuu hapa nchini Kenya ambao wanaenda kufariki ama siku zao ziko karibu, yani zinawadia kufika, na ameweza kuwatahadharisha wale, ameweza kusema kwamba rais aweze kuombewa, kwani aliona rais akilia, yani akihuzunika, yani uso wake ikionyesha huzuni kwa kupoteza wale watu ambao wako karibu ama wale watu ambao alikuwa amewategemea kwa sana. So ameweza kuzungumza hayo na mengine mengi ambayo umeweza kuyasikia. Ameweza kumzungumzia Gachagua, ameweza kuzungumza yale vita ama nia ama njama ya kumuua Putin. So ameweza kuzungumza hayo na mengine mengi ambayo umeweza kuyasikia. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Nabii Tito Lemo. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante.